Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, tarehe 19 Juni 2018 nilipokuwa katika mkahawa wa Bunge niliona samaki aina ya sato, nikashuku kuwa walikuwa ni samaki wachanga wasioruhusiwa kisheria. Ndipo nikamwagiza katibu wangu katika uhakiki unaoendelea wakaguzi wajiridhishe na samaki wanaouzwa katika mkahawa wa Bunge baada ya kupata vibali husika. Mheshimiwa Spika, wakaguzi walimhoji mmiliki wa mkahawa, alikiri kuwa samaki hao ni sato kutoka Ziwa Victoria, ambapo walibaini kuwa baadhi ya samaki hao ni wachanga kwani walikuwa na urefu chini ya sentimita 25 kinyume na kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009 kanuni ya 58(2)B. Not, na nukuu, notwithstanding the provision of subregulations 1, a person shall not fish, land, possess, process or trade in the Nile tilapia or fish locally known as sato, the total length of which is below 25 cm. Baada ya kukiri kosa, mmiliki wa mkahawa huo Bwana Daniel Lamba alitozwa faini ya shilingi 300,000 ikiwa ni faini kwa kosa hilo, ambapo alizilipa kwa kutumia akaunti ya wizara iliyopo benki ya NMB na kupewa risiti ya serikali, na samaki hao wasioruhusiwa waliondolewa katika mgahawa huo. Bwana Lamba aliwaonyesha wakaguzi duka alilonunua samaki hao kilo 100 lililopo maeneo ya mtaa wa Uhindini karibu na uwanja wa Nyerere Square na kufanya ukaguzi ambapo hawakukuta samaki hata mmoja. Hata hivyo, wakaguzi waligundua maduka ya jirani na kubaini uwepo wa samaki wachanga katika duka la Bwana Samuel J Kamone na kumtoza faini ya shilingi 200,000 na kulipa faini hiyo. Mheshimiwa Spika, napenda kukiri kwamba watumishi hao katika kutekeleza kazi hiyo waliingia eneo la Bunge bila kibali cha kuwezesha kufanya zoezi hilo kwa kutokujua taratibu za kibunge na kwa kupima chakula kilichopikwa. Kwa sababu hiyo wizara inaliomba radhi bunge lako tukufu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika. Aidha, nasisitiza kwamba wizara yangu haikuwa na lengo lolote la dharau kwa bunge lako tukufu na ofisi ya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kwa mara nyingine naomba radhi kwa niaba ya wizara yangu kwa kutokufuata utaratibu wa ukaguzi katika eneo la bunge lako tukufu. Pia naliomba bunge lako tukufu liendelee kuunga mkono jitihada za kulinda rasilimali zetu nchini. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, nafikiri mlinisikia nilipotoa maelezo yangu mwanzoni kuhusiana na hoja ilivyoenenda jana na hapa tulipofikia. Tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo mazuri ambayo ameyatoa, lakini tuseme tu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi sio bunge pekee duniani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana. Hata panapokuwa na kosa la jinai limefanyika katika eneo la compound ya Bunge, RPC anapaswa kunijulisha, na sisi sio kazi yetu kulinda jinai. Sisi hatulindi wahalifu, lakini lazima tujulishane, lazima tuambiane, lazima tutaarifiane. Mtu anaponunua samaki kilo 100, kwa akili ya kawaida watu wananunua samaki kwa kilo, watu wanunui samaki kwa futi.
Alafu samaki mwenyewe kapikwa, ameshakuwa ni kitoweo. Sasa hii sheria ya kupima vitoweo hii inabidi hizi sheria tuzisome vizuri jamani. Eh? Hivi Watanzania sawa wanafunga milango ndo wale samaki? Yaani samaki mbichi aliyevuliwa huko atafika Dodoma baada ya muda gani? Halafu awe processed, bado urefu wake ni huo huo na ameshapikwa na kadhalika. Lakini kibaya zaidi, haijalishi, wapimaji wenyewe hao watu wa wizara wanapima mikono haina hata gloves. Chakula cha waheshimiwa, mikono bea kabisa, bea hivi, wanapima, wanashikashika wale samaki. Na sio wao peke yao, wamealika na waandishi wa habari na watu gani, wamejaa zaidi ya 20 ndani ya jiko. Na baada ya pale zikarushwa mitandao yote. Yaani ni kama mission fulani ya kuliweka bunge mahali ambapo hapastahili. Kwa hiyo
Azimio.
Kwa kawaida waheshimiwa wabunge, naomba mkubaliane nami, ukikasirishwa sana na jambo unasamehe. Kwa hiyo tusamehe.